Chama hiki kinatetea uhuru wa watu. Tunataka taifa la watu huru. Nchi hii imebanwa kila mahali, watu wamesononeka, watu hawana amani, huku TRA, huku sijui halmashauri, huku kodi hizi, huku mtendaji wa mtaa. Nimekwenda huku vijijini huku. Jana nilikuwa Basuto, shule ya msingi Basuto A na Basuto B ina wanafunzi 1200. Kila mwanafunzi kila mwaka anapeleka debe 4 za mahindi, anapeleka debe 1 la maharage na shilingi 28,000 za kusaga. Alafu kunaambiwa elimu ni bure. No, no, hii sio fair. Na nimekuta hali hiyo Manyara nzima. Aseme nani kama tukusema Chadema? Kwa hiyo nachoomba ndugu zangu, hiki chama kinasimamia haki za wananchi, kinasimamia uhuru wa watu. Tatu, chama hiki kinasimamia demokrasia. Na huko tunakokwenda, tukiingia madarakani Chadema, kazi ya kwanza tunarekebisha katiba ili kuhakikisha nafasi zote za kisiasa, za kiuongozi, watu hawateuliwi, watu wanachaguliwa na wananchi wanaoongoza, kama Wakenya wanavyofanya. Wewe kila ukikaa unasikia leo Rais Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi. Mama anateua tu, anateua, hata na wateua hawajui. Kuna wakati ameshateua marehemu. Silisikia? Ndio nasemaje? Tuna mfumo wa ovyo sana ndugu zangu, nisikilizeni. Peoples. Peoples. Tuna mfumo wa utawala ambao viongozi wengi kwenye utawala wanamhudumia aliyewateua rais na sio wananchi wanaowaongoza. Mnachagua madiwani, mnachagua wabunge, lakini mbunge na diwani hana mamlaka kuliko DC, hana mamlaka kuliko mkuu wa mkoa. Uongo? Wala hawana mamlaka wala bajeti. Kwa hiyo wabunge wanaishia kuvuta posho, wanatulia. Anakuja mkuu wa mkoa hapa, kashavimbiwa maharage yake. Wananchi wa Babati, mimi ndio mkuu wenu wa mkoa. Amekuchagua nani we baba we? Sijui mnanielewa? Anakuja DC kadada tu, kamepewa kishikaji shikaji tu DC. Ni wananchi wa Hanang', mimi ndio DC wenu. Sitaki kuona watu wavivu wavivu hapa. Mnanisikia? Na huku nyuma mapolisi amekaa na mabunduki na nini wanamlinda. Tumekuwa tunatumia nafasi za uongozi wa nchi hii kupeana zawadi. Tunapeleka mabalozi nchi za nje kama likizo au zawadi. Tunataka kama ni mabalozi tupeleke vijana wa kike na wa kiume walio competent wakailinda wakaitetea nchi yetu kwenye siasa za kidiplomasia za dunia. Kama ni wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wachaguliwe na wananchi. Leo kila kiongozi wa serikali ni chawa, kwa sababu anajua mama akilalia maharage, akiamkia kitumbua Kizimkazi Zanzibar, anamtumbua kesho yake. Kwani hamsikiagi? Kwa hiyo kila mtu anajikomba, mama, mama jamani, mama yetu, mama yetu. Kila mtu anajikomba. Ujinga huu lazima tukomeshe. Tunataka viongozi wetu wa umma wawajibike kwa wananchi, wawaheshimu wananchi. Na viongozi wetu, kama ni mkuu wa mkoa amechaguliwa na wananchi, atambue ana miaka 5 ya kufanya kazi ya wananchi, atawajibu wananchi kwenye uchaguzi unaofuata. Sisi sio mali ya rais. Sasa leo rais ametoka Zanzibar, nchi ya jirani. Nanyi Watanzania nyinyi mkuje sijui mkuje. Hivi mnajua mnatawaliwa na mtu kutoka nchi ya nje, nje ya nchi ya nje, nje ya nchi. Mnajua? Nikamwambia Samia, Mama Samia, nikamwambia huwezi ukapuuza nguvu ya Chadema nchi hii, kwa sababu Watanzania walio wengi wana imani na chama hiki. Kwa hiyo njia pekee Ya kurejesha utengamano wa nchi yetu, lazima utambue kwamba maneno mnayohubiri CCM kila siku ya amani, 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 amani hayana maana kama hakuna haki. Kwa hiyo nikamwambia mama, tenda haki kwenye serikali yako, ruhusu watu waseme, ruhusu watu walalamike, ruhusu watu wakupongeze, turuhusu katiba ya nchi iheshimiwe, turekebishe katiba ya nchi yetu, tutengeneze utengamano wa taifa, turekebishe tume ya uchaguzi ili tupate wawakilishi wa watu waliotokana na mapenzi ya watu. Tukakubaliana. Akasema na mimi nahafiki. Okay, tuunde tume. Tukaunda kamati ya mashauriano na maridhiano. Akateua watu watano, mimi nikateua watu watano, watu 10. Timu ya CCM inaongozwa na makamu mwenyekiti wao anaitwa Abdulrahman Kinana, mzee Kinana mnamjua. Na timu ya Chadema inaongozwa na Mbowe. Msaidizi wa Kinana yuko waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, anayeshughulikia bunge, sera, bunge na sera. Tukakutana mazungumzo mwaka, tukakubaliana mambo mengi. Pale mwanzoni wakati tunaanza mazungumzo, tulikuwa tuna kesi na wafungwa walioko gerezani wa Chadema 476. Tukakubaliana wote hawa waondolewe. Walikuwa wamepewa makosa ya kubambikizwa, makosa ya kisiasa, kweli wakaondolewa. Tukakubaliana turejeshe mikutano ya siasa, ndio sababu leo tunazungumza. Tukakubaliana tuanze mchakato wa katiba, turekebishe na tume zetu za uchaguzi ziwe huru na haki, ili kurejesha taifa hili kwenye misingi ya haki. Tulivyofika hapo, wahafidhina ndani ya chama chake sasa wakaambia, mama wewe Chadema na kuchuza, ukiwakubalia hawa tukaweka tume huru ya uchaguzi, tunapigwa asubuhi misa ya kwanza. Ngoma ikaanzia hapo. Mara tunaanza kuchengana, tunachengana, tunakutana kwenye kikao, kidogo najua kesho mama anakwenda Moroko, hivyo. Ule mchakato wa katiba ikafika hatua tukaona hauwezi kukamilika kabla uchaguzi mkuu ujao. Na hawa walichelewesha makusudi. CCM wanajua uchaguzi ulio huru na wa haki, CCM hana miujiza ya kushinda, wanajua. Na CCM wanajua bila polisi hawa kuwasaidia hawatoboi. Uongo kweli? Anye polisi wetu nyie, hebu sikilizeni makamanda zetu, askari wetu tunawapenda sana, lakini mnawakosea sana Watanzania kwenye eneo hilo. Mnafanya hawa wananchi wana umasikini. Umasikini wao haukuumbwa na Mungu. Umasikini wao unasababishwa na watawala wasioweza kutumia na kulinda rasilimali zao kwa ajili ya neema ya Watanzania hawa. Hawa watawala wa CCM, askari wangu, askari wetu, wanawatesa hata ninyi. Mkiulizana vikokotoo wenyewe mnajua naongea nini Mbowe. Kuna maeneo nimekwenda nimekuta askari wetu hata uniform wanajishonea wenyewe, kwa sababu serikali haiwapi fedha ya kutosha kupata sare za kijeshi. Hebu imagine ukutane na askari wewe ameweka kiraka matakoni, utamheshimu huyo askari? Huwezi. Kwa hiyo askari wetu, msirudie kufanya kosa hilo. Ni hivi, kama kuna kitu kikubwa tunacho Tanzania ambacho ni mtaji mkubwa wa kiuchumi ni soko. Ninyi ni soko. Sijui mnanielewa jamani. Tanzania ni nchi ya tano kwa idadi kubwa ya watu katika bara la Afrika. Ya kwanza ni Nigeria, ina watu milioni 238. Nchi ya pili ni Egypt, ina watu milioni 114. Nchi ya tatu ni Ethiopia, ya nne ni Congo DRC, ya tano ni Tanzania, milioni 64.
Ya sita ni South Africa, ya saba ni Kenya. Kwa hiyo sisi ni soko. Nisikilizeni kwa makini. Kwa mfano, kama tunataka kuwasaidia wakulima wa nchi, ni lazima serikali inayokuja ya Chadema iwekeze kwenye kilimo. Na sio tu kilimo kulima ukakosa soko. Soko lipo. Ila soko letu linachafuliwa kwa sababu serikali imeachia soko letu ni kama, sije nikaongea lugha matusi kila mwaka kasirika. Yaani soko letu liko uchi. Kinachotoka China kinaingizwa, kinachotoka India kinaingizwa, kinachotoka Thailand kinaingizwa, kinachotoka Kenya kinaingizwa, kinachotoka Vietnam kinaingizwa. Hii nchi hakuna serikali imeshindwa kujidai na kulinda soko lake. Soko ni uchumi. Niwape mfano. Mchele. Tumekwenda Magugu, wakulima wa Magugu wanalalamika hawana soko la mchele. Lakini nchi yetu kwa mwaka 2022-23 tuliagiza mchele wenye thamani ya shilingi ya dola za Kimarekani 77.8 milioni. Ni hela nyingi sana. Katika hizi tuliagiza mchele kutoka Pakistani wa shilingi milioni 47.1 dola, India 20.6 dola, Vietnam 8.75 dola na Thailand 1.13 dola. Huu mchele huu unapokuja kwenye soko la walaji wa Tanzania ukaruhusu kwamba wakulima wa India, wa Bangladesh, wa Vietnam mchele wao je uuzwe hapa, mchele wa Magugu unakosa mlaji. Sijui mnanielewa? Serikali makini ingewezesha kwanza kupiga marufuku uagizaji wa bidhaa nchi za nje, kulinda viwanda vya ndani, kulinda wakulima wa ndani, kulinda soko letu. Leo ameongea habari ya mafuta. Mafuta ya kupikia, ndugu zangu Babati, 92% ya mafuta ya kula nchi hii tunaagiza kutoka nje. Alizeti inatoa mafuta, mawese yanatoa mafuta, karanga zinatoa mafuta, hata mahindi yanatoa mafuta. Yaani tuna bidhaa chungu nzima za kuzalisha mafuta. Wakulima wetu wanakosa soko kwa sababu Muhindi, Mchina anatupa kila kitu Tanzania. Serikali ya Chadema italinda wakulima wake, italinda soko letu la ndani, itahakikisha bidhaa za Tanzania zinaongezwa thamani, tuuze sisi nje. Tuuze nini? Tuuze kwanza soko letu la ndani. Tuna watu milioni 64 wa kuvaa, wa kula. Ni hivi. Tuna watu milioni 64 wa kuvisha nguo. Ni soko kubwa. Wahindi wa China wanajua Tanzania ni soko kubwa. Wewe fikiria, tuna watoto wa shule ambao ni zaidi ya milioni 4 au 5, wote wanavaa uniform. Uniform zote wanazoshona watoto wetu wa shule, nguo walizovaa askari wetu hawa, vitambaa hivi wanaagiza nje Wahindi. Sasa nasema Watanzania, matokeo yake 95% ya Watanzania tunavaa mitumba. Nchi kama Bangladesh inauza nguo na bidhaa za ngozi dola bilioni 34 kila mwaka. Ngozi yetu 90% inaharibiwa kwa sababu tuna serikali haifikirii zaidi ya kufikiria kutumia. Tukafika uchaguzi wa mwaka 2020. Mnajua hawa wenzetu siku zote wanaiba uchaguzi, wanaiba kura. 2020 hawakuiba kura, waliiba uchaguzi wote. Na mkakati ni nini? Unajua ulikuwa eti Magufuli alishajipanga, alishampanga spika Ndugai, tulie niwaambie, Alishawapanga baadhi ya wabunge kama kina Kesi kwamba tukirudi baada ya uchaguzi nitahakikisha wapinzani kina Mbowe, Lema, Lissu, sijui Wenje, nani wana kelele hawa wasirudi bungeni. Alafu sisi tutakuongeza, ataongeza miaka yake kwamba atawale milele, kwamba eti Magufuli wananchi wanampenda sana, atakuwa rais wa milele mpaka afe. Sasa haya mambo mnafikiri ni utani, ni mambo ambayo yalipangwa, lakini kwa sababu Mungu anasikiliza maombi na Watanzania waliomba sana kwa njia tofauti, Mungu akakata shauri kama mzaha vile. Yaani ile Mungu bwana mafua sio mafua, yupo mbona haonekani yeye parapanda inalia parapanda. Sasa hayo ni mapenzi ya Mungu, atumwombee, tunamwombea huko aliko apumzike kwa amani. Sisi maisha yanaendelea. Lakini ndugu wa Tanzania, ile miaka ilikuwa miaka ya mateso sana kwa vyama vya siasa, na sio ndani ya upinzani peke yake, hata ndani ya Chama cha Mapinduzi maumivu yalikuwa makubwa. Vyama vingine vya upinzani vilishindwa kuzuia dhoruba zile. Kwa vyama vingi, tulikuwa na vyama karibu 19 20, vyote vilikufa. Kwa hiyo leo ukizungumza siasa ya Tanzania, kimsingi ukiacha Zanzibar ambako kule chama cha ACT kina nguvu pamoja na CCM mwenyewe, huku Tanganyika, siasa ya Tanganyika leo imebaki mchezo wa farasi wawili kama vile Simba na Yanga, japo hii ni siasa, sio mchezo wa mpira. Kwa hiyo wewe mwananchi wa Babati, kama unatambua ukweli kwamba siasa ni maisha yako, lazima ukate shauri. Unasimama na nani? Aidha Chadema kwenye mwanga, kwenye haki, ama CCM kwenye giza na wizi. Sasa wewe ukate shauri, kwa sababu siasa ni maisha yako. Sasa leo tunakutana tena baada ya miaka mingi ya kupita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Tujiulize, nchi yetu iko wapi na kwa nini iko hapa? Ninyi ndugu zangu wananchi wa Babati, kwa miaka 6 mlifungwa mdomo, uongo kweli? Hata kujadiliana mambo ya siasa mlikuwa mnaogopa, uongo? Na watu waliumizwa sana. Mimi tulia kamanda wangu, mbona mna wenge sana watu wa Babati? Miongoni mwa mama ambaye niliongea na Mama Samia wakati natoka gerezani, nilimwambia mama, maana alikuwa gerezani, akasema Mbowe akitoka gerezani naomba aje Ikulu. Sasa Ikulu tena mama umeshanitia ndani miezi 8. Nikasema anyway, ngoja niende. Nikaenda, mama akanipa pole. Pole Mbowe. Asante mama. Siasa hii. Anaambia sasa Mbowe nakuaje, tunafanyaje? Kwa kifupi nikamwambia Mama Samia, usijidanganye kwa wabunge uliowajaza Dodoma. Usijidanganye kwa kuwa na madiwani nchi nzima. Usijidanganye kwa kuwa na wenye viti wa vijiji na mitaa na vitongoji nchi nzima. Hawa wote, ama kama sio wote, asilimia kubwa walipatikana kwa njia za giza. Hawa hawatafanya ufalme wako uwe na neema, utakuwa ni ufalme uliofitinika. Kwa hiyo tunachoomba askari, serikali ijayo ni ya Chadema. Serikali ya Chadema haitatafuta askari kutoka Burundi ama Kongo. Ninyi ndio mtakuwa maafisa wetu, ninyi ndio ambao mtalinda amani ya nchi yetu kama ambavyo mnafanya. Tunathamini kazi yenu, lakini msikubali tena kushirikishwa kwenye uhuni ambao waliwaingiza CCM hadi mnapata laana za wananchi. Nawaomba sana, askari wetu hawa wanafanya kazi ngumu. Tulia tafadhali. Askari wetu wanafanya kazi ngumu, wanastahili watunzwe, kwa sababu hawa Ulinzi wetu. Wananchi katika mazingira ya kawaida hamnaga tabia ya kuheshimu polisi, kwa sababu mnaona wanaonea vivirusho vidogo vidogo hapa na pale, kwa baadhi yao, sio wote, lakini ukweli unabaki, hawa ni binadamu, mishahara yao ni duni, marupurupu yao ni kidogo, kwa lazima watoto wao waishi. Lakini askari hawa, mkitaka kujua nchi, waende likizo mwezi mmoja, askari polisi hawapo, mtaona namna ambavyo tutafanyiziana kama raia. Uongo kweli? Kwa hiyo lazima tuwe na kipimo cha kuheshimu kazi ya askari wetu, na sio hawa tu, askari wa vyombo vyetu vyote vya ulinzi na usalama. Kama nchi tunawahitaji, lakini na wao tunataka watendee taifa hili haki, ili nchi hii ikawe salama kwa kila mmoja. Ndugu zangu wa Babati, hatuna tena sababu ya kuendelea kulalamika. Kuna mambo mengi tunatakiwa tufanye, turejeshe nchi yetu kwenye mikono salama, kwenye mkondo salama. Na nchi yetu hii haiwezi kapata neema kwa watu wake kama hakuna mikakati makini ya kiuchumi itakayowezesha taifa letu kutengeneza na kuzalisha. Tuwe na hakika ya fedha za kuweza kuboresha sekta za kijamii kama elimu, kama afya, ujenzi wa miundombinu na mambo mengine yote. Nchi yetu leo tumekuwa masikini kwa sababu tuna watu ambao wako kwenye kukupua tu wakati wote. Hivi ndugu zangu, jambo hili nimelizungumza kwenye hotuba zangu nyingi kwenye ziara hii. Nilikwenda Namanga, napenda kutumia mfano wa Namanga. Nilikwenda Namanga siku ya Jumatatu, nilikuwa Namanga. Niliruka kutoka Waso kule Ngorongoro nikafika Namanga pale mpakani. Nimesimama hapa Tanzania, mpakani ni pale barabarani. Nikawauliza wananchi wa Namanga, ninyi mko mpakani na wenzenu wa Kenya, hebu tuelezeni tofauti ya ninyi wa Tanzania hapa na Wakenya walioko pale. Mambo ambayo wale wananchi walizungumza ndio yanakupa kielelezo cha tofauti ya utawala unaojitambua na utawala usiojitambua. Iko hivi, wale wananchi walizungumza kama mambo sita. La kwanza walisema, Mwenyekiti Mbowe, upande wa Kenya kule unakokuona Kenya, kila nyumba ina maji safi na salama nyumbani. Huku kwetu Namanga ya Tanzania hatuna maji safi na salama. Wakaniambia kule Kenya kule wana umeme siku zote. Sisi hapa Namanga umeme wetu ni wa mgao kila siku. Hata tunapozungumza sasa hivi hatuna umeme. Mheshimiwa Mbowe, upande wa Kenya huduma za afya ndiko tunakokwenda kuhemea upande wa Kenya. Tanzania tuko hoi, hakuna wadawa, hakuna wataalamu. Elimu, watoto wetu wote huku Tanzania, mwenye uwezo kidogo anamvusha mtoto mpaka akasome Kenya. Lakini hakujawahi kutokea mtoto mmoja wa Kenya akaruka akaja kusoma Tanzania, kwa sababu elimu yetu inadharauliwa. Sio tu na Kenya, Uganda wanatudharau, Rwanda iliyopigana vita wakauana mauaji ya kimbari wanatudharau, Zambia, Mozambiki, Malawi, nchi zote zilizopakana na Tanzania, hakuna nchi mtoto mmoja anatoka huko kuja kusoma Tanzania. Namna mfumo wetu wa elimu ulivyovurugwa. Tunagawa mali kwa Waarabu. Nilikuwa Ngorongoro, tunaruka kutoka no, sio Waso. Kuna mahali tumeruka tunakwenda Ololosokwan, Malabo kwenda Ololosokwan. Tunaona chini nyumba za Wamasai zimechomwa ili kumpisha Mwarabu. Tumekwenda Loliondo. This is not fair. Kila mahali mbuga za wanyama zinazozunguka wananchi, wananchi wanapigwa risasi. Askari wa TANAPA wamekuwa wauaji. Ng'ombe zinaswagwa, wanapigwa faini ya shilingi 100,000 kwa ng'ombe. Tunawafanya watu wetu masikini. Ndugu zangu, inaomba nimalizie hapo kwa leo.
Muda umekwenda sana. Asanteni hata vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, mmeelewa, mmetuachia, tumezungumza, tunamaliza kwa amani. Na namalizia kusema hivi, hatupaswi tulia, tulia makamanda. Ndugu zangu, tunaondoka. Kama nilivyosema, kesho tunaamkia Kiteto. Hiki chama kilindeni. Gharama ya kuikosa Chadema ina maumivu makubwa, sio tu kwa askari au wananchi au wanafunzi, kwa Watanzania wote. Tumieni kichama kuwapata viongozi ambao wana hofu ya Mungu. Tumieni kichama tukatengeneza sera mbadala. Hii nchi, nawahakikishia, hii nchi inahitaji miaka 10 tunaitana raundi. Hii nchi ina kila aina ya neema. Miaka 10, siasa zenye akili, economics. Hii nchi tunabadilisha miaka 10. Kunja ngumi ni wage.
Wanawake wote wanauza magenge barabarani. Unakuta ana sabulini ya nini ya nyanya chungu na kiazi galoni moja na viazi sanduku moja. Mtaji wake haufiki 100,000. Anashinda pale asubuhi mpaka jioni. Mtoto shuleni anaitishwa mchango wa 100,000, ndio mtaji wa mama yake. Unawatazama wamama wote usoni nchi hii. Afani, naomba tulivu hapa. Unawatazama wamama wote usoni nchi wana mawazo. Nyie wote hapa, nyie wote hapa, wote hapa nyie. Mnadaiwa nyie, mna madeni wote. Mama anakopa hapa, akikaribia kudaiwa anakopa hapa. Akikaribia kudaiwa anakopa hapa. Mwisho wake madeni anazidi, anatafuta nabii. Nabii niwekee mkono, hali mbaya. Sikiliza wewe, piga kazi men. Umaskini ni mbaya sana. Haya mambo yote na ukienda huko Arusha, Dar es Salaam, mmeona taarifa habari. Taarifa habari. Wasichana wadogo miaka 18, 19 wanashikwa wanauza miili yao. Na nyie mnaita makahaba. Msiwatukane wala kuwalaani. Wengine hawapendi kufanya mambo hayo, wamelazimishwa na hali ya maisha. Kabisa naambia. Vijana mkiamka asubuhi mnakata loko. Sababu huna kazi ya kufanya, hujui kesho na yani mnaishi mradi. Kuna wengine hapa walinyama hamjala, labda mvizie msiba, kuna buffet ndo mpite na walinyama. People, haya mambo yote na umasikini wote unatokea kwenye nchi ya tatu ama ya pili kwa rasilimali Afrika. Maana yake nini? Mzee naomba utulivu tafadhali sana. Mzee naomba utulivu tafadhali sana. Maana yake nini? Maana yake nini? Maana yake nini? Maana yake tumekosa utawala unaofikiria. Israel ni jangwa. Dubai ni jangwa. Abu Dhabi ni jangwa. Jangwa. Jangwa maana yake ni nchi ambayo hakuna kinachoota. Ni jua digrii 40. Wanaweza wakaona mvua mara moja kwa miaka 4. Abu Dhabi ambako ni jangwa, wanalima ngano, wanauza Afrika jangwani. Tanzania Hanang kulikuwa na mashamba ya nafta ya ngano, mashamba yamekufa na Nyerere. Wapuuzi hawa. Na CCM tukisema nyewe ni wajinga, hatuwatukani. Tunaogopa kumaliza mkutano bila kutaja sifa zenu. Ujinga ni sifa kuu ya Chama cha Mapinduzi. Nchi hii inaagiza ngano ya bilioni 700 900 kila mwaka kutoka nchi za nje. Hiyo pesa kungekuwa na ngano inalimwa kwenye mashamba ya NAFCO, hiyo pesa ikawa inabaki nchini, hakuna kijana nchi hii angeendesha pikipiki, wote wangeajiriwa mashambani. Tumeenda Hanang, kuna maziwa mawili ya chumvi. Bashineti kuna mangapi mzee? Matatu. Ndugu zangu, hii Manyara kuna chumvi.
Maziwa matatu. Chumvi nchi hii tunaagiza Kenya, Ken Salt. Chumvi inatoka Namanga, Kenya inakuja Tanzania chumvi. Hapa Hanang' kuna maziwa matatu ya chumvi. Tunaagiza chumvi ya zaidi ya bilioni 50 kila mwaka. Tungekuwa tuna uongozi makini, viwanda vingefunguliwa, vijana wangeajiriwa, pesa yote ingebaki ndani na watu wangekuwa na ajira, magari yangefanya kazi, watu wangekuwa matajiri. Huu mkoa umebarikiwa, una alizeti inaota kila mahali mpaka Kondoa huko alizeti. Nchi hii inaagiza mafuta ya bilioni 600 mpaka 700 kila mwaka. Malaysia imejengwa na mafuta ya mawese. Kigoma kuna mawese. Kigoma wanaweza wakalima mawese ya kulesha dunia nzima. Singida alizeti inastawi. Kagera, Njombe, Manyara, Arusha, Rukwa, Katavi, Kilimanjaro. Tunaagiza mafuta ya zaidi ya bilioni 400, 500, 600 kila mwaka ya chakula, wakati hapa kuna ardhi ya kulima alizeti. Wape wakulima mikopo ya muda mrefu ya riba nafuu, wape vitendea kazi, huwadai pesa baada ya miaka 5, walime mashamba makubwa bila stress. Tengeneza viwanda vya mafuta kwa kanda 10 za Tanzania. Hutaona kijana anauza mchele barabarani ama kijana bodaboda. Ndugu zangu, kubadilisha uchumi inataka maarifa na akili. Ndugu zangu, kubadilisha uchumi inataka maarifa na akili. Hapa mgomba unaota, hapa ndizi inaota. Jamaika wanauza ndizi katika masoko ya Marekani ya kaskazini. Hapa mngekuja tu serikali ikafanya utafiti, ikatengeneza miundombinu mizuri, ikakopesha vijana fedha ya kulima mashamba makubwa, mikopo mkapewa riba ndogo 4%, na mkopo huo uweze kulipa baada ya miaka 5. Sio unapewa mkopo Januari, unatakiwa ulipe Februari. Nauza madawa kulevya mimi? Chika nyie. Nyie wote mngekuwa na maisha mazuri. Watoto wao wangesoma vizuri, shule hapa zingekuwa ni English medium ama international school. Watoto wenu wanasoma, mnaambiwa wanakwenda shule, wanaenda kujifunza, anamaliza la 7 form 6, hawezi kuunganisha sentensi moja ya Kiingereza. Akikutana na mzungu tu, unaona mtoto pressure inapanda mpaka mawaziri. Alafu akaja Magufuli anamwambia,
Kwani lazima ujue Kiingereza?
wewe acha ushamba mzee. Kiingereza ni lugha ya kitaifa. Vitu vingi vimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Kujua lugha yoyote, hata wewe ni Mbulu ukiongea Kichaga, wewe ni Mbugwe ukaongea Kifaransa, ukaongea Kisukuma, unakuwa na faida tayari ya kuongea lugha nyingine. Hiyo ni faida na inaweza kuletea mambo makubwa katika uchumi wako. Hawa watoto leo wanakwenda shule kukua, nakwambia. Ndio maana hakuna waziri, mbunge ama mkuu wa wilaya mtoto wake anakwenda kwenye shule ya kata. Nchi zilizofanikiwa zilizoendelea, kwa mfano, nafikiri elimu ya shule ya msingi ya serikali na shule binafsi inaitwa international school, elimu inafanana, ubora wake unafanana. Tofauti utakuta ni kitu kimoja tu, labda shule hii ya binafsi na michezo hii, hii shule ya serikali haina michezo hii. Tofauti ni mazingira, lakini sio quality ya elimu. Ndio maana nchi kama Canada, wabunge wote, mawaziri wote, watoto wao wanakwenda kwenye shule za serikali. Hapa hauwezi peleka.
Mmeenda kufundishwa baba na mama anakula. Mbuga za wanyama Tanzania ya kwanza ni Serengeti, Ngorongoro na Manyara. Mlima mrefu kuliko yote duniani ni Everest, wa pili ni Kilimanjaro.
Hizo story hazitakiwi kufundishwa miaka 7. Mpe mtoto wako hizo story nyumbani. Elimu gani hiyo kama sio kupoteana muda? Yaani mtoto wako anaamkaje asubuhi, anakwenda shule, anaenda kuambiwa mlima wa kwanza kwa urefu Afrika ni Kilimanjaro. Mwanza wanaongoza kwa kulima pamba, Kilimanjaro ni mashuhuri kwa kulima kahawa. Hizo ni story ambazo wewe mpe mtoto wako shuleni wakafundishwa mambo ya ubunifu, Uchumi, mahusiano, maisha. Ndio maana mtoto anamaliza form 6 na 7 anaingia mtaani, anaanza kutafuta maisha, anasema hivi shuleni nilifundishwa nini?
Baba na mama anakula.
Ngoma inashindwa kuunga. Msiba sio msiba mkubwa.
Baba na mama wanakula. Juma anafagia uwanja.
Mtoto anasema mwalimu alinifundisha nini kuhusu maisha? Hakumbuki, kwa sababu mtoto akufundisha kuhusu maisha, akufundisha kuhusu fedha, akufundisha kuhusu mahusiano. Watoto wa grade 4 nchi nyingine wanafundishwa mambo yote. Denmark, mtoto akifika miaka 13 mpaka anafika 15 anafundishwa mambo yanayohusiana na fedha.